Kongamano la maonyesho ya bidhaa za humu nchini lililoanza siku ya Alhamisi katika ukumbi wa KICC linatarajiwa kukamilika hii leo, ambapo Wakenya wanaimizwa kununua bidhaa za humu nchini kwani ni zenye ubora wa juu, huku pia wakipata fursa ya kujionea baadhi ya bidhaa hizo. Eric Ochieng na taarifa zaidi.
Kushuka ghafla kwa mahitaji ya bidhaa za kigeni nchini mwanzoni mwa janga la korona kulisaidia na kufufua viwanda, biashara ndogo na zile za kati. Hii ni baada ya nchi nyingi kufunga mipaka na viwanda vyao ili kuzuia maambukizi ya ugonjwa wa korona kusambaa. Hatua hiyo imewezesha viwanda nchini kuzalisha bidhaa muhimu na zenye ubora sawia na zile huagizwa kutoka nje, hali ambayo imefanya sekta ya kibinafsi ya bidhaa zilizotengenezwa nchini kuwapa ukumbi wa kufanya maonyesho, jambo ambalo limeungwa mkono na David Osiany ambaye ni katibu mkuu wa utawala wa viwanda.
The Kenya Export Promotion and Branding Agency, KEPROBA, whose banner is here, working hand in hand, thankfully, with the MIC Secretariat. KEPROBA has within its mandate the responsibility to handhold young entrepreneurs and beginners in entrepreneurship, handhold them and walk them towards a better destiny, and walk them to the future they only but read of or watch on TV.
Pia amesema kwamba wizara yake itazidi kuwapa msaada kwani ukuaji wa viwanda utasaidia katika ukuaji wa uchumi wa nchi.
It means, therefore, business is the pathway towards wealth creation, towards sustainable jobs for our people. And we are enticing you more and more with support from our ministry, with various initiatives such as this. We have the Made in Kenya initiative by our KEPROBA. We now have the private sector doing a Made in Kenya MIC, a secretariat, so that we can have a point of convergence, have conversations, because we recognize none of us is going to be a tower of all knowledge.
Aidha, Wakenya wamehimizwa kutoa dhana kwamba bidhaa za humu nchini hazina ubora, jambo ambalo limekuwa changamoto kwa wanaotengeneza bidhaa hizo.
Instead of buying a locally made good, because you feel the mtumba is of much better quality. That's one of the obstacles that the Kenyan products are facing, that some of our products, no matter how good they may be, there is a perception that Kenyan products are not good enough. They do not match the imported materials.
Nikiripotia runinga ya Boss, langu jina ni Ochieng Eric.